Hapa project tunatengeneza chakula cha kuku, chakula cha ng'ombe, wote materials sio import kutoka China. Sisi pata materials wote hapa hapa tu Tanzania. Tanzania tunayo kila kitu kwa sababu pamoja na sincerely investors kama Wachina. Wachina sio rafiki wako, Wachina ni family wako. Sisi pamoja. Wachina leta technology kwa sababu Watanzania unayo materials, fanya kazi pamoja, halafu fungua projekti. Watanzania unayo project, unayo hela, life wako will be improved kama China. Nafikiri baadaye Watanzania tutatajiri, hamna shida kabisa. Sikiliza neno kwa Rais Magufuli kama anasema investment hapa Tanzania ni nzuri.
Kituo cha Uwekezaji Tanzania tumefurahishwa na uwekezaji huu. Wawekezaji hawa wamepata misamaha ya kodi kuhakikisha kwamba mashine hizo mnazoziona hapo mbele zimeweza kufika hapa nchini na kuweza kufanya kazi. Wamepata msamaha wa kodi ambayo ni fedha ya serikali. Kwa hiyo tunapokuwa tukitoa misamaha ya kodi ambayo ni fedha ya serikali, tunategemea waweze kufanya uwekezaji halisi. Kwa hiyo tukiona hivyo tunafarijika kama serikali kweli kwamba kile ambacho tumekitoa mwekezaji ameweza kukitekelezea kile alichokuwa anakusudia. Kwa hiyo nitoe pia wito kwa wawekezaji wengine kwamba wanapokuwa wanapata hii misamaha ya kodi waweze kuitendea haki, waweze kutekeleza kile ambacho wamekuwa wakikiomba.
Uzalishaji wa hiki chakula ambacho kinatoka hapa unaongeza maziwa kwa wingi sana kwa ng'ombe ukimpatia chakula hicho. Ni chakula ambacho kimechanganywa na vyakula tunavyovitumia wenyewe hapa hapa, sio kusema wameongeza vyakula vingine au matirio mbalimbali kutoka nchi zao, hapana. Ni vyakula ambavyo vimetengenezwa kwa kutumia molasses, kwa kutumia chokaa madini, kwa kutumia pamba, kwa kutumia alizeti, kwa kutumia mahindi na soya, nadhani na mbegu nyingine kidogo. Hivyo ukimpa kilo 1.5 asubuhi, kilo 1.5 jioni, katika siku 4 ng'ombe anaanza kuchanganya maziwa. Unashangaa kama ng'ombe alikuwa anatoa lita 5, anafika asubuhi na kamua lita 9. Kwa hiyo mara mbili lita 18 kwa siku. Hivyo tumeona kwamba mahali hapo wanatengeneza chakula ambacho ni kizuri na kinafaa kwa mfugaji. Hivyo kama nyie ni wanafunzi ambao mnasomea kilimo na mifugo, na kwa Watanzania wengine ambao ni wakulima wanapenda kufuga, ni vizuri sana wakanunua chakula hapa ambacho kinaweza kusaidia sana kuendeleza huduma yao ya mifugo ili tuweze kufuga kwa tija.